Is good. This is good. Tangu mwaka 2022 tuliintroduce youth band na mwaka 2023 tumeintroduce Junior Soldiers Band ya territory, na tunaona kila division inaendelea kuwakuza vijana hawa kwa muziki. Mliohudhuria 100 years mliona Junior Soldiers Band, pia tuliwapa a very special uniform ambayo ilinunuliwa na Women Ministry. Nashukuru kabisa kwa sababu hapa Coast kuna vikao tano, right? Five, ambazo tayari wamejimudu kabisa kuhakikisha kwamba wako na vyombo vya brass band. Na hiyo ndio ninahimiza, usingojee zile zetu zinakuja, inakuwa ngumu hata kuzipeana. Mara nyingi hizo vyombo zinaokuja kutoka ng'ambo huwa zingine zimeharibika. Tunatakiwa tuwapatie wale vijana wanatengeneza, alafu tunawauzia. Kwa hivyo zinakuwa wakati mwingine ni kidogo, haziwezi tosha. Lakini nashukuru wale ambao mumejikaza mkanunua, mkatafuta hela wenyewe, mkaenda mkanunua. Hiyo ndio ninahimiza hiyo. Wacheni kuniambia TC zile vyombo, hiyo hazitoshi. Juzi zilikuja less than 30, zingine zimeharibika, inabidi tutengeneze, kisha tuanze kuangalia ni wapi kamoja kamoja na kanapotelea huku tu, maana kila watu wanahitaji. So I'm encouraging kununua nyinyi wenyewe. Na Coast nafikiri ni baadhi ya division ambazo kwa sasa mna vikao tano ambavyo viko na brass band, na hiyo ni juhudi kubwa, divisional commander. Tukiwa katika sherehe ya Mombasa Central jana, Coast Major Retire Lord aliweza kuzungumza na kunifunulia kutambua kwamba vikao vingi vya town ya Mombasa vimetoka Mombasa Central. Si kweli? Kwa hivyo kutambua kwamba Mombasa Central imeplay a very major role wakati wa Coast District kufunguliwa na Coast Division kukubaliwa. Kwa hivyo twashukuru kabisa kwa Mombasa Central Citadel kwa sababu ya kujitolea. Maana ukiangalia kikao cha Kongowea kilifunguliwa mwaka wa 2008, afisa wa kwanza ndiye alifika 2008. 2008 Likoni mulikuwa, si ndio? Amen, Likoni. Msione wivu, jikaze tu, kwa sababu ya kukua kwao kwa kasi sana na kuwa na maono ya juu, ndio tukasema we are going to give them.